Yes, mambo vipi mwana michezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Ni JEMEDARI Saidi baada ya mchezo wa Young Africans na CR Belouizdad, lakini pia ni afisa habari wa Simba Sports Club aliyesema ya kwamba Young Africans wanapaswa kumshukuru sana rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji kwa kile ambacho wamekifanya hadi kutinga hatua ya robo fainali. JEMEDARI anasema na kukataa vikali kauli hiyo ya afisa habari wa Simba, anasemaje? Ya Kaisari apewe Kaisari na ya Mungu apewe Mungu. Wakati Jerry Muro akiwa afisa habari wa Young Africa alikuwa anawakera sana Simba Sports. Wakati ule Young Africans walikuwa na Yusuf Manji kama mfadhili wao, baadaye akawa mwenyekiti wa klabu hiyo. Jerry alikuwa anawaita Simba wa matopeni na wao ilikuwa inawaumiza sana. Hiki ni kipindi ambacho Young Africans ilibeba vikombe vya ligi mara nne mtawalia ndani ya misimu mitano, ambapo msimu mmoja Azam FC ilikuwa bingwa Simba baada ya zile kejeli waliibuka na kuitengeneza timu ambapo Shomari Kapombe, Aishi Manula, John Bocco ni baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kuunda timu ya Simba imara iliyokuja kutoa vikombe vya ligi misimu minne mtawalia, huku Young Africa wakihangaika. Hapa alipongezwa ni viongozi wa Simba waliofanya usajili wa maana kuna kuja na kuvunja utawala wa Young Africans. Simba Sports Club watawala wa mpira wa Tanzania kwa kutoa ubingwa mara nne mtawalia, lakini pia ikaingia anya za kimataifa kwa kucheza group stage ya CAF Champions League na hatimaye robo fainali yake ikajenga utawala huku ambako mpaka sasa imecheza robo fainali nne kwa jumla, huku tatu zikiwa ni za CAF Champions League na moja CAF Confederation Cup. Pia imecheza African Football League kwa mara ya kwanza na kwa kuwa timu ya kwanza Tanzania kushiriki mashindano hayo. Wakati wote huo Young Africans walikuwa wanaumizwa na mafanikio ya Simba, wakajipanga na sasa wamejipata na wameibuka baada ya viongozi wao kufanya homework yao vizuri. Sasa Young Africans wamecheza fainali moja ya CAF Confederation na sasa wako robo fainali ya CAF Champions League. Haya ni mafanikio ambayo na wao wanapaswa kupongezwa na viongozi wao wa Young Africa kwa kufanya kazi nzuri kwa kuifikisha klabu yao hapo ilipo sasa. Nimepata tabu kusikia kwamba eti Mo Dewji ndo anapaswa kupongezwa kwa mafanikio ya Yanga. Nikajiuliza wakati ule Manji, kwa hiyo Manji au na Manji alikuwa ni wa Simba Sports Club ambapo walipaswa kuwapongeza. Jerry Muro ndo alipaswa kupongezwa? Hapana, jibu ni hapana, hapana. Wanaopaswa kupongezwa ni viongozi waliofanya kazi vyema kwenye majukumu yao bila wakati huo na kufikia mafanikio tajwa, sio waliohamasisha na sio wale waliotenda. Tukubalieni Young Africans, ya Kaisari apewe Kaisari, ya Mungu apewe Mungu. Viongozi wa Yanga wapewe pongezi zao kuifikisha timu ilipo sasa, wala sio Mo Dewji kama ambavyo anasema afisa habari wao wa Simba Sports Club. Je, unaungana na maoni ya JEMEDARI Said?